Tamasha maarufu la kimataifa la filamu la Zanzibar lijulikanalo kama ZIFF kwa kushirikiana na nchi za Ulaya mwaka huu linatarajiwa kufanyika Tanzania bara, ambapo zitaonyeshwa filamu zilizoshinda katika vyuo vikuu vitano hapa nchini. Hayo yamebainishwa hii leo.
Tamasha la ZIFF ambayo inaitwa ZIFF Goes Mainland au ZIFF yaenda bara. Mwaka huu katika tamasha hili tumeshirikiana na nchi za Ulaya na tutaonyesha filamu katika vyuo vikuu vitano hapa nchini, na kwa mara ya kwanza tutakuwa na maonyesho haya katika vyuo vya Iringa, katika chuo kikuu cha Iringa pamoja na chuo kikuu cha Ruaha, na vile vile tutaonyesha filamu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam katika sehemu tatu, chuo kikuu Dar es Salaam pale Mlimani, na vile vile katika taasisi ya waandishi wa habari. Alafu vile vile kama kawaida tutakuwa tunakwenda Bagamoyo kwenye taasisi ya sanaa na utamaduni ya Bagamoyo, TASUBA. Umuhimu wa tamasha hili ambalo tunalipeleka huku bara ni kwa sababu mara kwa mara watu wengi hawaoni filamu ambazo zinaonyeshwa kule wakati wa tamasha la ZIFF. Kwa hiyo tunachukua filamu ambazo zimeshinda tunazipeleka kwa watu wa wananchi kuweza kuziona na kuona ni kwa sababu gani zimeshinda, ili kuwapa Watanzania wanaotengeneza filamu nafasi ya kujipima uwezo wao kwa namna gani. Lakini vile vile tunaonyesha mwaka huu na mwaka jana tumekuwa tunaonyesha filamu kutoka Ulaya, tukifanya mashirikiano haya ili kuwezesha Watanzania na hasa wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wanatazama kuangalia kwa jinsi gani filamu ni chombo cha mawasiliano. Kwa jinsi tunavyoangalia zile filamu na wanafunzi wanavyoweza kuzungumzia, wanaweza kupata nafasi ya kujua utamaduni wa wenzetu ukoje na kwa njia gani sisi tunaweza tukajifunza mazuri au mabaya kutokana na hayo. Kwa hiyo tumekuwa tuna uhusiano mzuri sana na ubalozi wa Ulaya kwa sababu tumewezesha vijana wetu kuweza kutazama kwa njia gani utamaduni unaweza kuelezwa vizuri sana katika filamu, na tunafahamu nafasi ya filamu katika kueleza utamaduni na kueleza na kukuza sanaa. Kwa nini ZIFF imekuja bara? Kwa sababu kwanza, mara kwa mara filamu zetu tunazionyesha katika tamasha katika mfumo wa siku 9 peke yake, lakini tunadhani kwamba ni muhimu kwa hizi filamu kuonekana kwa nchi nzima ya Tanzania, na kwa njia hiyo tunaweza tukaanza kujifunza hasa kwa watengenezaji filamu wa Tanzania kuweza kuangalia ni filamu za kiwango gani ambazo zinaonyeshwa, ambazo wao pia wanaweza kujipima. Weledi unaonyeshwa katika filamu za kutoka kwenye mataifa tofauti zinawapa changamoto watengenezaji filamu wa Tanzania ili kuweza kufikia katika kiwango kikubwa.
We have started a project already 2 years ago where we have, we discussed it with our Tanzanian friends, how can we support the Tanzanian film industry? So we agreed on short movies, and so we partnered with a very famous festival in France, which is called the Off Court. So it's a festival dedicated to short movies. And so we've made an agreement with them, and 2 years ago, 6 of the team came. So they were film producers, movie directors, photo directors, sound directors, and engineers, and they all came to provide training to local Tanzanian filmmakers or wannabe filmmakers, focused on short movies. And we renewed this experience this year with a project that is led by Kevin. I don't know if he's there. We are very happy to provide this support with our Tanzanian friends because we believe in capacity building, and this is what we are doing with this project. And this year, so our contribution as a film in this festival, ZIFF Goes Mainland. So it is a film that showed in the Cannes Festival last year. It is called Bigger Than Us. It was directed by a very famous French actress. I'm sure you know her. It's called, her name is Marion Cotillard. She played in Batman, if I'm not right. So it was well done in France, and I hope you will enjoy it. Thank you very much.
It is a great pleasure and honor to join my European Union colleague. Thank you very much, Flora, for hosting us, and thank you very much, hosting, for your kind patronage, and thank you very much to all the European Union colleagues for being together in a joint effort to create bridges and build bridges through movie and cinema. And last but not least, thank you so much to ZIFF for being with us today and giving us the proper support in order to go to the mainland and have a great joint effort and successful joint effort. Italy also this year will present a movie that also in homage to the effort of President Hassan for the Royal Tour. It will be about Tanzania. It's called Soul Travel. It's the story of some Italian youngsters that are going to visit Ngorongoro and also Serengeti, and during this trip that is starting as a touristic trip is becoming also a soul travel, and so they are finding themselves while they are discovering Tanzania.
Spain, alongside with the European member states represented here, we've been supporting this film festival, and with different kind of programs. So we Spain, what we did in this fifth edition was to foster the program curated together with Ajabu Ajabu and Lois Patiño. Lois Patiño is a very well-known, young, but experienced film director in Spain, from the northern part of Spain, Galicia, and he belongs to what we call the ground new generation of filmmakers called Novo Cinema Galego, that means new Galician movies or filmmakers. And he belongs to that school, and he's one of the main representatives of the new kind of filmmakers in our country. And he was here in Zanzibar. He participated in workshops with the rest of attendees of the festival. And the Spanish embassy also supported him not only on that trip, but also on the production of a new movie that he started to shoot in Zanzibar. So the movie is in the making, in the editing process. That is very important, as you know, and will be released in the coming months, but not yet.
As the European Union in Tanzania, together with its member states, we are of course excited and proud to bring again this year the ZIFF to mainland, and together with screening of a variety of European films on this occasion. And we really see that it's a whole team Europe really that supports and is partnering with ZIFF in this year's edition, together with the European Union delegation in Tanzania. We have almost all the embassies present in Dar es Salaam on board with us this year. So from Belgium, Finland to France, Germany, Ireland, Italy, Poland, Spain and Sweden. Many of those member states are here with us at the table. So we are really proud to partner all together with the ZIFF Festival. For many years now, the European Union and its member states have established with ZIFF a collaboration based on a real partnership and co-creation, offering not only financial but also the technical support, expanding opportunities to strengthen cultural programs across continents and to facilitate the wide networks of cultural actors, from supporting training workshops, sponsoring ZIFF programs, to presenting co-production opportunities. Europe has greatly contributed to the growth of the festival beyond screening of individual films. Supporting stakeholders involved in culture, establishing infrastructure that helps artists inspire their communities is one of European Union focus areas in Tanzania.